Hii swala ya salatul khawf hii ni wingi watu hawajui salatul khawf. Salatul khawf waweza kuiswali ukiwa safarini na wewe uko kwenye chombo, huna amri nacho, dereva atakuswali, kusimamiki hapo, swali salatul khawf vile vile kwa kukaa, ukifika mahala kisha utailipa. Na watu kwambia umeswali? Kwa nini? Dereva hataki kusimama. Yeye hataki kusimama, amekukataza na wewe usiswali. Swali yaitwa hiyo ni salatul khaufi. Pale pale kitini, Allahu Akbar, kibula ni huku. Wewe gari enda Dar es Salaam umewekelea, wewe swali. Ukifika Dar es Salaam kwa kutunga wakati, hasa swala za alfajiri kutoka Nairobi, au zingine umefika boda ile gari ya usiku ile, umetoka boda mathalan saa 10:30, utamwambia dereva simame saa 11 imefika, dereva saa 11 imefika. Ayua dereva saa 11. Shauri yako, mwambie yeye bwana, yeye atakuwa masaa, yeye hataki kuwahi swala. Alfajiri haina ni taakhiri. Mmoja siku moja tumesafiri naye, ayua alfajiri tutakuwa safarini. Ukifika alfajiri mwambia vipi? Usema mimi niliposwalisha ninatia jamu takdimi na alfajiri. Nikamwambia yako mazuri. Yake kuna zituko kwenye ibada hizi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapata habari kwamba kuna Khalid bin Walid amekuja. Sema hapa kutakuwa vita si vidogo, na yeye yuwajaribu kukimbia kila aina ya kusipatikane nini vita. Mtume akageuza njia. Angalia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa intelligence yani hatari. Akapita njia ambayo haijulikani kwamba hii njia ya kupeleka Maka, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam azijua alipokuwa barabara alikuwa akitunga mbuzi. Yaki, alhamdulillah, si tushukuru tulioishi maisha ya dharubu, tunajua mambo mengi. Kuna mijana haiyui ila skuli na nyumbani tu, kukitokea mambo ya kukimbia mbio kusema kama nitarudi vipi nyumbani, halielewi. Jana limeewa ni nyumbani skuli na hiyo PlayStation basi, hayui matezo yote, haisi kuoga, haisi kutausha, haisi kutatata, haisi kuparamia. Yaani ule mwili wake haujaliwa kuingia kovu na lolote. Yeye ameanda na Pampers, ametembea kwenye mazulia, amelala kwenye makochi. Yaani tumelala zitanda za usutu, kitanda hukutoma kweli kweli, pengine kinalala kunguni. Alhamdulillah, yakupa experience ya maisha. Angalia Mtume swalla sallam kwa kuwa alitunga mbuzi, azijua zile shaab Makka, azijua zile toto toto za Makka. Ukipita kwa hapa hii shortcut, ukipita kwa hapa waweza kujua sehemu ya umezoea ndia moja tu, ukitoka mpaka skuli, ukitoka mpaka nyumbani. Haya, kwa bahati mbaya siku hiyo ndiye ina mafuriko, nitakwenda vi wewe kwani enda mimi kwetu Mwembe tayari, lakini njia inaona ina maji. Oga basi hapo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam salaka bihim tariqu wa'ar, ndia mbaya, ndia ina mashimo, ndia ina dharubu, lakini afadhali tupate dharubu ya kutembea kuliko dharubu ya vita. Hatutaki tugongane. Ona, kila ukiweza kukimbia vita na wewe uko kwenye haki. Yaani Mtume ametoka kwenda umra, ni haki si haki? Mtume ametoka enda Maka, ni kwao si kwao? Mwataka kumzuia birashi? Madamu kutakuwa ni vita haina haja. Saa nyingine wewe yaani kila ukiweza kuzima fitna, fanya bidii kwa njia yoyote. Hapa lau sitonena neno mimi, hapa lau mimi sitofanya jambo fulani, basi kwaweza kuruka vita. Lazima uzungumze, lazima. Saa nyingine ni lazima ufanye tanazuli, kujiteremsha katika baadhi ya mawakifi ili upate kuleta amani, ili upate kuleta utulivu, ili upate kuleta umoja, ili kusipatikane insidam, kugongana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafuata njia wa'ara mutajannibal istidam bi Khalid bin Walid. Na hapa kama tulivyosema, Khalid alikuwa kwenye bado hayasilimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda mpaka alipokurubia Hudaybia.
Alipofika karibu na Hudaybia, barakat naqatuhu, ngamia umeambiwa ngamia uketi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua hili si jambo la kawaida. Mimi ngamia siku zote niko naye, na hii yatupa. Ukiona mabadiliko ya kitu ulichokizoea usiseme ah, mechoka, hajisikii. Lazima uangalie something happen, kuna jambo hapa si la kawaida. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema khala'atil qaswa, yani imtana'at anil mashi. Kisha akasema Mtume ma khala'atil qaswa, hajawahi kukataa. Wama dhalika laha bikhuluqin, si tabia yake. Walakin habasaha habisul fil, kile kile mkataza yule ndovu wakati araita alladhi yukadhibu, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil, yule ndovu alipokuwa akioneshwa kwenda kwenye Alkaba hataki, kimgeuza huku ule, ukigeuza huku sitaki. Yule ndovu huku kuna nini, mbona huendi? Ndovu wakati alikuwa na akili ayua kwamba ile Alkaba haifai kupigwa vita, lakini binadamu akashindwa. Pengine wewe mwanadamu ndio wewe mimi na akili, sengine mnyama bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amesema wa inna minal hijarati ma yatafajjaru minhu al-anhar, kuna majiwe yana faida angalau hutoa mai. Kuna watu akili zao, yani hizi zitoa zao, hakuna anayefaidika ile kinyozi. Wallahi kuna watu akili zao hazizunguki kabisa. Yani yeye ana kichwa kina na akili, lakini hichi kichwa chake lao ukiuliza nani anafaidika naye, kinyozi basi, hakuna mwingine. Na Mungu angemjalia kipara akazaliwa kipara, hata huyo kinyozi pia angefaidika. La, usiwe namna hiyo. Mwenyezi Mungu amesifu majiwe kwamba ni bora, wa inna minha lama yahbitu ni khashyatillah. Ona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema walladhi manake huyu ngamia, maana kukaa hapa kuna walakin, kuna jambo, lakini mimi nawaambia kama kuna jambo lolote, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa ule Mola ambao nafsi yangu iko mikononi mwake, la yasalunani khittatan, hawatoniomba mimi mpangilio wowote, yuadhimuna fiha hurumatillah illa a'taituhum iyaha. Hii kaida ishike, sio kwamba hey, makafiri hey, jamanini, si kila jambo lilokuja kutoka kwa kafiri lafaa kufanya nini, kukataliwa au kupingwa. Angalia Mtume asema si huyu ngamia, maana kukaa hapa kuna jambo. Bila shaka hao jamaa wana mambo wameyapanga. Hao jamaa wakija wakazungumza na mimi kwa jambo lolote ambalo kwamba ndani yake kuna taadhimu lihurumatillah, kutotawanya damu, kutopigana, kutosababisha vita, kutoharibu mali, mimi niko tayari, niko tayari. Kwa nini makafiri? Madamu ndani yake kutapatikana taadhimu lihurumatillah. Sengine mtu aweza kujua na mtu si Muislamu akamwambia bwana, tutaka msikiti wenu mimi nitakupatia mafeni. Taki mafeni ya makafiri. Alakwambia kwani hayo usikia umetengenezwa na Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar? Akhi, si kila jambo wewe kukataa tu. Ya akhi, sisi upungufu wetu wa kuto atafakuhu fi sirati nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoisoma, kutoielewa. Wajua kuna vitu viwili tofauti, kuna ilmu, kuna na bayan. Mwenyezi Mungu aliposema Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahul, hapa ndipo kuna watu katika hii bayani tutofautiana sisi, si katika elimu. Waweza kuwa watu kwenye elimu huyu ampata A, huyu ampata A, lakini katika bayani ya hii alopata A ndio tofauti. Na ndio ngaona Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje, khairukum man ta'allama al-Qur'ana. Yani je, Qur'ani, yani mtu amesoma Qur'ani, ayua Qur'ani, Haizi kutengeza ndege, haizi kutengeza nini, haitengeze nini, haizi kutengeza chochote, haizi hata kutengeza kibati. Wajua kibati? Kile kibati pia kikoto hayui. Ina maana huyu ana elimu kushinda wale wa kutengeneza teknolojia, kutengeneza ndege, kutengeneza nyoka. La, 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 la. Kwamba Qur'ani ni bora kwa sababu Qur'ani yakupa wewe kuwa na bayani, kujua kwamba hili ni sawa, hili lina manufaa. Niambieni, alotengeneza nyukulia ni mtu ana akili sana, lakini ni faida kwa mwanadamu, ni hasara? Sasa ana bayani huyo? Ana bayani huyo? Ndio kawa khairukum man ta'allama alquran, yani ta'allama ilma bayan alquran. Qurani hapa yataka mimi nifanye nini? Qurani hapa yataka mimi niache kitu gani? Qurani yataka ya akhi. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ahlul Quran ahlullahi wa khassatuh. Kwa sababu gani? Kila mambo yao yatamasha maa alquran. Mpaka anapotukua mauqif mwanzo anaipitia Qurani, yataka nitukue mauqif gani? Yani decision yoyote aiangalia katika Qurani, yatakiwa mimi na decision kama hii? Biashara hii mimi yatakiwa, muamala huu mimi natakiwa, matangazo haya mimi natakiwa. Ni mangapi twayafanya sisi Waislamu hayastahiki katika Uislamu? Upungufu ni nini? Albayan. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoteremka hapa Hudaibia, akamtuma Sayyidina Uthman bin Affan, akamwambia haya Uthman, nenda Maka. Mwanzo alimwambia Sayyidina Umar, Sayyidina Umar nataka uende Maka. Akamwambia ya Rasulullah, mimi hivi sasa Maka sina watu, na mimi ni tabia yangu, mtu akisijua akiniletea falsafa hii falsafa hii tutalimana bure. Fadhali mpeke Uthmani, huyu ni mtu mpole mpole. Na ni uzuri pia mtu akikutuma katika jambo ukiona kwamba wewe hufai, usikubali tu, mwambie bwana, mimi tabia yangu ni hadu tab'a, mkali sana. Kwa hiyo naona fulani atakuwa ni mambo mawili, kutolikubali kwa kujiona wewe na kumtaja unayemuona wewe katika maoni yako anastahiki. Sio angalia yoyote, na wewe wajua ambaye kwamba waona aweza kulifanya lile jambo. Anzilu nasa, si kila umewekwa na mimi ndo nimewekwa ni imamu, waweza uimamu wewe? Mimi ndo khatibu, wayua kuhutubu wewe? Mimi ndo mwalimu, wayua kusomesha wewe? Yaani matatizo tulionayo, wengi walioshika misikiti hatustahiki, wengi tunaoingia zibulani hatuijui swala, wengi tunaosomesha Qur'ani hatujabobea katika kusomesha. Sasa wate chombo chende harijajo kwa Waswahili kukwambia henda msobe msobe, sivo sivo, afadhali ngake henda ndivyo sivo. Kuna mara ndivyo, kuna mara sivo, lakini unaona siku hizi huenda sivo sivo. Mtume swalla sallam akakubali ombi la Sayyidina Umar, mwambie lakini Umar, mimi nimekuchagua wewe. Na hapa pia uone, si kila shekhe akisema jambo, shekhe ansema. Huu ni Mtume swalla sallam, lakini Sayyidina Umar mwenye kuambiwa hili ajijue yeye mwenyewe, mimi nina weakness gani, mimi nina udhaifu gani? Na wewe sema, sio msikitini sasa amekuja sema bwana, tutakuchagua wewe ndo chairman wa hapa sijui nini. Sema mimi sifai, mimi sistahiki, lakini mpeni fulani fulani. Yeye Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi aambiwa wewe lazima uwe kadhi. Mimi sifai kuwa kadhi. Kwa nini? Asema ikiwa mimi ni mkweli nimesema sifai kadhi, basi mimi sifai kuwa kadhi. Na ikiwa mimi nisemao ni urongo, kwamba mimi nasema mimi sifai kadhi ni mrongo, mimi nafaa, mrongo hafai kuwa. Sasa tukue ninyi mawili, ima mimi ni mkweli, mimi sifai kuwa kadhi, basi mimi sifai kuwa kadhi. Au mimi ni mrongo kwa yasemayo, mrongo hafai kuwa kadhi. Umeona? Angalia watu walivyokuwa wakikimbia masuhulia. Ni imamu wa wakati wake, si imamu kwa mji wake, wakati wake wote hakuna kama Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Sayyidina Uthmani akaenda mpaka Hudaibia.
Akawa watu wamuuliza wenda wapi wewe? Mimi naenda Maka. Kuona manake amewapita walikuwa kumewekwa majeshi nje ya Maka. Hey, wenda wapi? Mimi nenda zangu Maka. Ana rafiki yake pale akamtukua akasema, bwana huyu ni ameingia kwenye dhima yangu, mgeni wangu. Nitaka kuzungumza na wakubwa zenu hii Makuresha. Akawaendea akamwambia, jamaa sisi hatukuja hapa kwa ajili ya vita, sisi tumekuja kwa ajili ya kufanya umra. Akamwambia awe nenda akafanya umra, lakini Muhammad hatumruhusu aingie. Sayyidina Umar akasema kama yeye hatofanya na mimi sio sema basi ni opportunity mimi nimeipata. Wewe umekwenda na wenzako, wenzako wamekatazwa chakula, sio umepata kusema ngoja mwanzo ushibe mimi. Lazima uwe na umoja. Angalia Sayyidina Uthman apewa nafasi, ambiwa wewe nenda ukafanya umra, lakini Muhammad hatumruhusu. Akasema kama Muhammad haingii, Mtume swalla sallam haingii, na mimi sifanyi umra. Mimi nimekuja kufanya umra na nani? Mtume swalla sallam. Lengo si mimi kuwa na hamu na umra, ningekuja tu siku yoyote, lakini lengo ni kufanya umra na nani? Ikiwa ni kufanya umra na Mtume sawa, sifanyi umra na Mtume na mimi sifanyi. Wakamzuilia. Huku habari ikaja kwamba Sayyidina Uthmani ameuawa. Sayyidina Uthmani, jua tena sengine ukitaka kumpima toa romance tu, hey, sijui hivi sijui hivi, kama vifanyika nao kwenye mitandao, mara utasikia romance hii, mara romance hii, mara ukasikia feki. Sasa kuna wale wengine wakisikia habari namna hiyo hulepuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, bwana, hakuna sasa ililobakia, kiwa wamemuua Umar, Uthman, ni vita tu, nataka voti. Kabidi watu wa voti hapo sasa, kila mmoja. Wengine tena akamwambia Rasulullah, hii ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu. Mwingine wakaja akamwambia Rasulullah, mimi nakubai, sikubai kwamba kwenda kumkomboa Sayyidina Uthman, mimi nakubai, kubai yani kuvoti, mimi nakuvoti kwenda kupigana vita, mimi na hamu na watu wa Maka. Mara tatu amwambia Rasulullah. Hii bai'a ilipatikana chini ya mti. Mtume alinyosha mkono, wengine wakaeka mkono juu ya mtume, wengine wakawa humshika alomshika mtume, mmoja mpaka akashika mti akamwambia haja manini, watu 1400 wataweza kushika mkono ono. Wengine wakaushika ule mti, ni kwamba kuna mtu amemshika mtume na ameshika mti, basi nyinyi shikeni, shikeni hunu mti kama mmeushika huu mkono. Mtume naye akaweka mkono akasema, na hunu ni mkono wa Uthman. Ikateremka aya, laqad radhiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Sikiza vizuri hapo, usije mtu akakudanganya akakwambia hivi wala hivi. Sikiza haya maneno ya Mungu. He, huyo atakaye kuzungumza kinyume ya haya kuhusu masahaba muulize, wewe Mungu amekutaja wapi? Laqad radhiyallahu anil mu'minina, Mungu amewaridhia mu'minina. Kwa nini? Idh yubayi'unaka tahta shajara, si tu fa'alima ma fi qulubihim, maana Mungu kuwaridhia alijua kwenye nyoyo zao. Shati wewe utakuwa wasema fidhuli mkubwa unaotukana masahaba, useme Mwenyezi Mungu alikuwa kwa hajapata update baada ya kufa mtume atakuwaje? Mungu anasema fa'alima ma fi qulubihim, maana kuwaridhia alijua ni mambo gani yamo ndani ya nyoyo zao, ndo akawaridhia. Wewe umeridhiwa na nani? Shekhe lako pengine hakukupa radhi, waje ukawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimwona mtu utukana masahaba wa Mtume, jua huyo mawili, hayapata radhi za shekhe au hayapata radhi za wazazi. Yoyote atukanao masahaba. Manake saa nyingine ukisema atukanae, kuna wengine ukwambia wewe umetukana watu fulani. Anayemtukana hakuna mtu anitukanie mzazi wangu mimi niko radhi, lakini usitukane masahaba za Mtume. Hawa ni watu wamesifiwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asemaje? Radhiyallahu anhum waradhu, wao Mungu aliwaridhia na wao ndo wakamridhia Mungu. Radhiyallahu, alioanza kuwaridhia ni Mungu, kisha na wao wakamridhia Mungu kwamba wewe umeturidhia. Wewe tukwambiaje? Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema fa'alima ma fi qulubihim fa anzala Allahu sakinatahu alaihim. Mungu akateremsha utulivu kwa maswahaba. Wewe umeteremsha utulivu na nani? Baada ya kuja habari kama hini, ikaja habari ya kuwa wakati umekwenda sana. Maana hapa tulipofika ndipo tulikuwa tunataka kufika mahala hiyo Sulhul Hudaybiyah ilikuja vipi, kisha tuje twasoma Darasa gani? Mpaka sasa mimi sijasoma, sijaeleza twasoma darasa gani. Mimi niko katika kukupa kiswa tu, haya mengine huyadokeza dokeza, lakini mimi sijaja twasoma darasa gani hili darasa mpaka tumalize hichi kiswa. Hatujui lini tena. Mmewambia siku hizi ha? Magharibi na mambo ya hija, magharibi mna mambo ya hija. Inshallah siku hizi nimewambia kila mtu ana siku zake. Mimi nilikuwa najua wenye siku zao wanawake tu, na sisi makhatibu pia tumekuwa na siku zetu. Inshallah zikifika siku zangu tutaendelea kuelezea. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.